Mlikuwa kidogo hamuelewani vizuri na Vuvuzela, eh? Sasa hivi vipi?
Sasa hivi na Aisha tunaongea tu vizuri.
Okay.
Sina matatizo.
Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo lilikuwa maneno, yani unajua kama hapa unakumbuka Dida, nikimalizaga tu interview lazima watu waanze kupigia simu eh?
Ndio.
Kwamba Salha sijui nini nini. Kwa hiyo mtu awazi kwamba huyu Salha akafanya interview, hebu nimsikilize anaongea nini. Lakini wanakuwa wanaambiwa maneno na watu hawanisikii.
Hawajasikia labda.
Yani vizuri vile mtu unisikie mimi mwenyewe. Kwa sababu hata ile interview ya mwisho niliyofanya hapa, nimekuja kushangaa nakutana na watu wananiambia Salha, Aisha anasema eti unasema wewe umeongea kwa Dida kwamba umesema yeye na mwana wa Chipolopolo wamekuroga. Wakati siku ile kwenye interview Dida, kama unakumbuka, uliniuliza nani amekuroga? Unawajua watu ambao walikuroga? Nikakwambia mimi siwajui, na wajua nani? Mwenyezi Mungu, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Sikusema Aisha kaniroga au nani, lakini walifikishiwa hivyo habari.
Hujamtaja mtu jina.
Kwa hiyo mimi nikawa kila nikikutana na mtu, Salha tumesikia hivyo. Nikikutana na naomba sasa hivi habari zinatoka wapi? Kwa hiyo nakutana mwisho wa siku watu wakawa wanajua kwamba Salha na Aisha Vuvuzela hawaelewani. Wakawa wakikutana na Aisha wanampa maneno, Salha akakusema hivi. Wakikutana na mimi, Salha, Aisha akakusema hivi. Sasa mwisho wa siku Aisha akaja akaniuliza, Salha, kwani tatizo ni nini mimi na wewe? Alinitafuta yeye mwenyewe. Nikamwambia Aisha, mimi nasikia tu unanisema, unaniongelea hivi, unaona, lakini ni vitu ambavyo sisi wasichana alafu havipendezi. Na yeye ananiambia na mimi naambiwa wewe unanisema hivi. Sasa nikiangalia mimi sina rafiki mwimba taarabu kwanza. Siendi kwenye nyumba za waimba taarabu. Sitembei na mwimba taarabu yoyote. Sina ushoga na yani nashangaa sasa haya maneno yanatoka wapi? Yani inakuwaje, kwa nini? Kwa hiyo nikaja kujua na yeye pia akaja kujua kwamba kumbe watu wanatumia hii nafasi kutugombanisha. Sababu mimi na Aisha tumeanza kukutana Dar Modern. Aisha anakuja kuomba kazi Dar Modern. Katika watu walioulizwa tumpokee tusimpokee, na mimi niliulizwa. Nikamwambia mpokeeni. Bendi yake ya kwanza anakuja kuimba Dar Modern Taarab. Baada ya kutoka Dar Modern ndo anaenda kwa Isha Mashauzi. Kwa hiyo kama nilikuwa mbaya, nilikuwa na nafasi pale ya kumkataa. Alafu mimi waga sipendi kuwa na choyo kwa sababu ninaamini Dida wewe una mashabiki zako. Idris ana mashabiki zake, mimi nina mashabiki zangu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kumconvince shabiki wa Dida eti amchukie Dida anipende mimi, kama ni shabiki kweli au kama ni kipenzi chako kweli, ataniona huyu Salha ni snitch, mbona mnafiki?
Ndio.
Unaona, ndio maana mimi sipendi hata maneno ya kuambiwa. Yaani sipendi mtu aje ananiambie fulani kakusema. Najikuta sasa hivi mtu akija kuniambia fulani kakusema namshushua. Namwambia wewe ndio umenisema, kwa sababu wakati ananisema wewe ulijibu nini?